Tafadhali, wewe ulienda hii mzee tulikuwa tumemalizana na yeye 2017, ukamchukua ukamleta kwa serikali akaharibu. Mkashikana pamoja mkaharibu uchumi, mkashikana pamoja mkachoma mali ya watu, mkashikana pamoja mkabomoa manyumba, mkasimamia uporaji wa mali ya Kenya. Saa ile mmetupatia serikali hakuna chochote. Sasa wewe Rais Uhuru Kenyatta, nakuomba ndugu yangu, mtu ya nyumbani, mtoto wetu, ile kidogo ilibaki ya biashara, sasa umepangia Raila pesa akuje achome na watu yake. Sasa is it fair? Is it fair? Sasa uchumi mmeharibu, there is nothing. Ile kidogo imebaki ya wafanyabiashara, nimeona pale Kisumu wakiongea ati wanakuja Nairobi. Wameenda pale Kisumu na huyu mzee anasema ati maandamano yake ni amani. Wameenda pale Kisumu, wamekuta hema kama hii, wamevunja vunja viti, wamebeba chakula, wamekula. Sasa haja kashifu hiyo watu na anasema Nairobi kutakuwa na ama. Has he condemned the violence against innocent people and theft of food and chairs in Kisumu? Tumeona wengine watu ya Azimio kwa video wanasema ati wakija kwa duka yako ati maji yako ndio watakunywa. So mimi nauliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, please Mr. President, this country was very nice to you. They made you a king. For 10 years they voted for you. You pretended over the destruction of the economy. You left us with nothing. The little that is remaining for poor people, for enterprising people, you are giving Raila Odinga and his people to come and destroy the little that is remaining. How ungrateful, Uhuru Kenyatta, can you be to the people of Kenya? How ungrateful can you be? We have been so nice to you. We were so nice to your father. We made you king even when you had no experience. We tolerated you. We allowed you to stay. You messed this country, but we let you be. How ungrateful can you be with your brother Moho Kenyatta to fund Azimio to create chaos in Nairobi, to come and destroy property? Yet you have so much property, and that is yours. What do you have against these poor people and the little they have? I know you demean us, you think we are nothing, but it's okay. But please, Uhuru Kenyatta, nakuomba, within the few remaining hours, look for your brother, tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property, because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society. Si tumemwambia yeye na tunamuomba kwa heshima na hatuna maneno na yeye, na akifanya namna hiyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi ningetaka nishukuru sana, na hapa Nandi mimi damu yangu na yenu inakaribiana, na kwa hivyo mnajua kazi yangu, huyu kijana yenu, kazi yangu ni kuulinda yeye. Niko hapo, niko hapo. Yule anapangia huyu Rais William Ruto ajipange kuonana na mimi, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, na hiyo kazi mnajua nitaweza, si nitaweza? Najua hii mzee anajaribu kuforce handshake. Alienda akashindwa na Moi 1997, akapiga kelele, akauza uoga nini, Moi akamuita cooperation, akaingia akaharibu. Jogoo ikameza tractor ikazama. Akarudi hapo 2007 akalete fujo nini nini, akaita watu, akaingia kwa handshake, kwa nusu mkate, akaharibu, akalia mambo ya choo, mambo ya mkeka, mambo ya nini, akaharibu serikali ya Mwai Kibaki. Amekuja hapa tumemshinda 2017, ametafuta ile mzee ya Cerelac, ameuzia uoga. Na hii watoto ya Cerelac wanatishwa tu kidogo, wanashtuka. Sasa ameingia kwa serikali yetu, ameharibu. Sasa anataka kuforce handshake. Nyinyi mnataka handshake? Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu.
Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali, hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa hayo mengi, nauliza msimame kwa heshima kubwa, tumkaribishe mtoto wetu wa nyumbani, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Makofi.